Nasalia kuangazia mzozo huo, msikilizaji. Nchini humo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu wasiopungua watano wamepoteza maisha kwenye milipuko miwili wakati wa mkutano ulioendeshwa na mratibu wa muungano wa waasi wa AFC unaolijumuisha kundi la M23 Corneille Nangaa mjini Bukavu hii leo. Watu wengine kadha wamejeruhiwa kwenye kadhia hiyo. Mengi kuhusu yaliyojitokeza kwenye mkutano huo anatuarifu Mitima De La Chance.
Watu waliohudhuria mkutano huo wamesema kwamba waliisikia milipuko miwili iliyopishana dakika 3 baada ya kuondoka kwa mlolongo wa magari ya Corneille Nangaa na wakuu wengine wa AFC M23 mara ulipomalizika mkutano. Wanasema mlipuko wa kwanza ulifanyika kwenye barabara iliyo mita chache tu karibu na jukwaa alilotumia kutoa hotuba Corneille Nangaa, na sekunde chache baada ya hapo kulitokea mlipuko wa pili katikati ya umati wa watu walioanza kuondoka kutoka kwenye mkutano huo na ambao walikuwa wamebabaika baada ya kutokea mlipuko wa kwanza. Filemon Bahati ni mmoja wa walioponea chupuchupu, anasema kuwa mlipuko huo ulitokea karibu yake.
Tulikuwa tu pale tunastuka tu, tuko katikati, tunaona kitu moja inatoka kule yulu yulu, ndio ilitokea na pika pale, tulikuwa pale watu kama tano pale wanakufa pale sur place. Hatukujua ni nani mwenye anaisukuma, tulikuwa pale shie wote.
Nicola Amisi ni mtu mwingine aliyeshuhudia tukio hilo. Anasema baada ya milipuko hiyo miwili, askari wa M23 walilipata guruneti lingine kando ya eneo la mkutano.
Kisha pale tukakuya wa soda ya AFC wakakaa biko tusekirize biko natulindia hadi wakaangalia chini, kulikuwa ingine grenade ilikuwa pale, lakini wao ndio waliangalia jinsi ya kuitosha kusudi isilipuke. Ilikuwa chini ndani ya mfereji kwa na tego. Hiyo sio kupashwa, niliona mimi mwenyewe na macho ya kwangu.
Mara tu baada ya tukio hilo, vijana walijitokeza kuwapeleka majeruhi hospitalini na katika vituo vya afya vya karibu. Wengine walilazimisha magari na pikipiki kusafirisha maiti za watu waliokufa kutokana na majeraha hadi kwenye hospitali kuu ya Bukavu. Katika mkutano wake uliohudhuriwa na umati mkubwa, mratibu wa AFC M23 Corneille Nangaa aliahidi kuliunda upya jeshi na polisi litakalowajibika.
Bandugu yetu wenyewe balikuwa komo FARDC ni bakongomani, na wengine balikuwa komu banaitwa bawazalendo ni bakongomani, banajificha. Mubambie basiogope, batoke, batafuata wengine benye biko en plein recyclage na bafike.
Kundi la AFC M23 limesema litazungumzia tukio hili katika mkutano na wanahabari jioni ya leo, lakini pia limeishutumu serikali kuu ya Kongo kwa kuhusika na milipuko hiyo. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.